Julai 25 mwaka 2025, Chama cha Mapinduzi CCM kilitangaza kwa umma kuwa Julai 26 mwaka huu utafanyika mkutano mkuu maalum wa chama hicho taifa kwa njia ya mtandao utakaokuwa na ajenda ya kufanya marekebisho ya katiba ya chama hicho. Ajenda ama nia ya mkutano huo mkuu maalum ambao wamesema utafanyika kwa njia ya mtandao ni kufanya marekebisho ya katiba ya chama hicho, yaani huenda kufuta vifungu fulani na kuweka vingine ama kupunguza au kuongeza. Taarifa hiyo imetolewa Ijumaa na katibu wa NEC Itikadi, Siasa na Uenezi CPA Amos Makalla wakati akizungumza na wanahabari jijini Dodoma, akibainisha kuwa mkutano huo utafanyika majira ya asubuhi na tayari maandalizi yameshakamilika. Baada ya Makalla kutangaza taarifa hiyo, mengi yalianza ibuka kwenye upande wa siasa nchini, ambapo wapo walionekana kushangaa chama kikubwa kama Chama cha Mapinduzi kufanya mkutano mkuu wenye lengo la kufanya mabadiliko ya vifungu vya katiba kwa njia ya mtandao, ambapo makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche yeye aliposti na kuandika mkutano mkuu wa mtandaoni akionyesha alama za mshangao. Godbless Lema naye aliandika, ambapo nikimnukuu kwa ufupi aliandika hivi: huu si mkutano wa kidijitali, maana wajumbe wa NEC wote wameitwa Dodoma, huku wajumbe wa mkutano mkuu mkiwekwa mbele ya TV screen kama wagonjwa waliolazwa kwenye kibanda umiza. Hakuna hoja, hakuna majadiliano, hakuna sauti ya mjumbe. Huu si mkutano mkuu, hiki ni kibanda umiza kikuu. Wajumbe wa mkutano mkuu mmekuwa watazamaji wa chama chenu wenyewe, mnafanywa maboya. Hayo ni maneno ya Lema. Baada ya muda mfupi mitandaoni, ghafla ilibuka taarifa inayodaiwa ya baadhi ya wajumbe wa CCM mkoa mmoja ambao wametangaza kutohudhuria mkutano huo, wakisema ni mkutano mkuu tena mzito wa kurekebisha katiba, hawawezi itwa watizame kwenye mtandao. Nikinukuu taarifa hiyo imeandikwa hivi: taarifa kwa umma. Wajumbe wa mkutano mkuu taifa kutoka mkoa wa Simiyu hatutashiriki kikao kwa njia ya mtandao. Tumepokea wito wa kufanyika mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa kwa njia ya mtandao kesho tarehe 26 Julai 2025 kwa lengo la kujadili na kupitisha mabadiliko ya katiba ya chama. Kwa heshima na kwa kuzingatia uzito wa jambo hili, mabadiliko ya katiba ni jambo nyeti na la msingi linalogusa muundo, uongozi na mwelekeo wa chama chetu. Swala hili linastahili kujadiliwa kwa kina katika mazingira ya wazi, shirikishi na ya ana kwa ana. Nakishauri chama changu kuitisha mkutano mkuu wa ana kwa ana kutokana na changamoto za kimtandao zinazoendelea kuathiri maeneo mengi ya nchi, wakiwemo wajumbe kutoka mkoa wa Simiyu. Kuna uwezekano mkubwa wa wanachama wetu kukosa fursa ya kushiriki ipasavyo katika mjadala huu muhimu. Ukosefu miundombinu madhubuti ya mawasiliano, vifaa na uelewa wa teknolojia ni kikwazo kikubwa katika ushiriki wa kweli. Si jambo jema kuhutubiwa na kuwa watazamaji katika jambo nyeti kama hili. Tunataka kushiriki kikamilifu katika mchakato wa mabadiliko ya katiba kupitia kikao cha uso kwa uso. Tunahitaji kutoa hoja, kuuliza maswali na kupata ufafanuzi wa moja kwa moja katika mazingira ya uhuru na usawa. Kwa kuwa mkutano huu umepangwa kufanyika kesho, iwapo hadi kufikia usiku wa leo hakutakuwa na taarifa rasmi ya mabadiliko ya ratiba au taratibu, wajumbe kutoka mkoa wa Simiyu hawatashiriki kikao hicho. Msimamo huu unatokana na dhamira ya kulinda misingi ya demokrasia, ushirikishwaji wa kweli na haki ya kila mjumbe wa chama kusikika. Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Shemsa Mohamed, mwenyekiti CCM mkoa wa Simiyu, 25 Julai 2025. Mfuatiliaji wangu, hayo ndiyo yaliyojiri, na mimi ni kazi yangu kukuletea kila lililo habari. Kwa lolote, tuachie maoni yako hapa chini. Teresia Alfred, Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.